Mambo vipi everybody. So mimi ni Brayden Bent kutoka Ulaya.
Tunaripoti hapa katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, ambapo leo hii Tanzania hususan katika mkoa wa Arusha wamempokea shabiki mkubwa wa klabu ya Manchester City ya England Brayden Bent, ambaye ametimiza ndoto yake ya siku nyingi ambayo alikuwa nayo ya kutembelea Tanzania na kujionea vivutio mbalimbali ikiwemo Serengeti, Mlima Kilimanjaro, Ngorongoro pamoja na hifadhi nyingine mbalimbali za taifa.
16 years old, 17 in March. You may have a seat. Thank you very much. Thanks for welcoming and that was amazing. Honestly, it's so special.
Ah, okay.
So special. I hope you're going to. It's my first time in Tanzania and I am so excited to see the people, the wildlife, the incredible country. Honestly, I'm so excited.
And how do you get to know this country?
So I've had a special connection with Tanzania from when I was a little kid. I used to do videos about the football teams Simba and Yanga. And so I used to talk about the football there. And since I was about 10 years old, we've always said, I really want to come to Tanzania. It's a dream to come here. And now finally I get to experience it. My dad, my father is here.
Where is he?
He's just sat there. This is my dad.
Ah, okay,
He's come with me. We've come all the way from Manchester.
Uh-huh.
And yes, we've literally been here and 20 minutes, and already I feel at home. So we're experiencing here in Arusha, and then Serengeti on the safari, Ngorongoro, all the national parks to see all the animals, the hot air balloon. We're seeing everybody while we can, and Zanzibar too. So I'm experiencing, I can hold if you'd like.
No problem.
You got it? Sure, he's a multitasker.
Okay, fine.
Of course, so I say Mambo vipi everybody. So mimi ni Brayden Bent kutoka Ulaya, Niko Hapa, finally here, and asante sana everybody. Thank you very much.
Okay, finish by saying Tanzania unforgettable, please.
Tanzania unforgettable.
Thank you so much.
Thanks very much.
How old are you?
16. 16 years old. 17 in March, so not too long.
Majina naitwa Teresa Mgobi, ni mkurugenzi wa idara ya utalii kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii. Tumepata mgeni wetu kutoka nchini Uingereza, Brayden Bent, ambaye kijana huyu alikuwa na shauku ya kuja Tanzania kwa muda mrefu. Ziara yake hii ameanza kuiplan tangia mwaka 2020, lakini tunamshukuru Mungu, wakati wa Bwana ni sahihi. Mwaka huu tarehe hii ameweza kufika Tanzania. Kwa hiyo ni siku ambayo kwa kweli tutaikumbuka vizuri. Na kijana huyu tunaamini ujio wake utakuwa na manufaa kwa nchi yetu, hasa kwenye sekta ya utalii, kwa sababu ni kwanza kijana huyu ni shabiki mashuhuri wa timu kubwa ya mpira duniani Manchester City ya nchini Uingereza. Na tukumbuke kwamba nchi ya Uingereza ni moja ya masoko yetu ya utalii. Kwa hiyo tunaamini baada ya kijana huyu kurejea nyumbani kupitia mitandao yake ya kijamii ataweza kuwanufaisha na kutangaza Destination Tanzania na watu watavutiwa. Ziara tulivyompangia kwa sasa, kutokana na muda wake kuwa mfinyu, tunategemea atatembelea Serengeti National Park na vile vile atapata fursa ya kutoa jina kwa faru moja aliyoko katika hifadhi yetu ya Serengeti, lakini pia atatembelea Ngorongoro na baadhi ya maeneo ambayo yana urithi wa utamaduni hapa jijini Arusha.
Naitwa John Jackson JJ. Nimefika hapa kuhusiana na Brayden, nimekutana naye couple years back at Manchester. Nikawa namfundisha Kiswahili, nikawa namfundisha kwa sababu Brayden ni star kule Manchester, so nikajaribu kutumia platform yake kwa ajili ya kuitangaza Tanzania kimataifa. So amemfundisha, ana kichwa cha ku catch up vitu mapema, mmemwona wenyewe, ni mtu ambaye unamwambia kitu kimoja tu dakika hiyo hiyo ana catch up. Kwa hiyo haikuchukua muda mrefu kumfundisha lugha ya Kiswahili na kumfundisha kuhusiana na vivutio vyetu vya utalii. Yeah. So haikuchukua muda mrefu na yeah. So Brayden anafanya kazi na Sky, lakini pia anafanya kazi na kituo cha Manchester City akiwa na All Star na umri mdogo, lakini wengi wamemwona akifanya mahojiano na mtu kama Pep Guardiola na wengine. So basically ana kichwa cha ku catch up sana akili, catch up vitu kwa mapema. Kwa hiyo Kitu cha kujifunza ni kwamba unaweza ukamtreat mtoto wako na ukamfundisha vitu vizuri na aka catch up na akaweza kuelewa. Kwa hiyo katika umri mdogo jua kipaji cha mtoto wako.
Mimi naitwa Emmanuel Buhohela, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Maliasili na Utalii. Tangu akiwa mdogo ameonyesha nia thabiti kabisa ya kuweza kuja Tanzania. Lakini cha pili, huyu sio mtu mdogo, ni bwana mdogo ndio, lakini sio mtu mdogo. Ni mtangazaji wa kipindi cha watoto katika Manchester City TV, lakini pia ni mtangazaji wa Sky News. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mtu maarufu ambaye bado Watanzania walikuwa hawajamfahamu, lakini duniani wanamfahamu. Na kutaka kuhakikisha hilo na kuchallenge, nenda kwenye mtandao wake wa kijamii, angalia engagement zake, angalia followers wake, lakini amefanya interview na wachezaji wakubwa wa Manchester City, lakini pia amefanya interview na Neymar, amefanya interview na Pep Guardiola. Unaona hizo figure ninazokutajia ambazo amefanya nao interview. Sasa imagine ni watu wangapi ambao wanamfuatilia ili kuweza kufahamu habari mbalimbali za michezo. Kwa hiyo Tanzania tumeona kwamba kuja kwake Tanzania, actually kutimiza ndoto yake ya kuja Tanzania, kwetu pia ni fursa ambayo itasaidia watu ambao wanamfuatilia waweze kuja Tanzania, lakini pia kuweza kutembelea vivutio vyetu mbalimbali vilivyoko hapa Tanzania.